Mamia ya wakazi wa Arusha wamejitokeza kumzika aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Elerai ya jijini Arusha, Shadia Ibrahim, ambaye anadaiwa kufariki kufuatia kipigo kizito alichopewa na baba yake mzazi kisa kuchelewesha mboga ya mchicha. Marehemu Shadia anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 13 na kifo chake inadaiwa kutokea usiku wa Januari 27, 2023 kutokana na mtoto huyo kuadhibiwa kwa kuchelewa kurudi nyumbani baada ya kuagizwa sokoni na mama yake wa kambo. Tukio hilo limetokea katika kata ya Sakina, mtaa Matejo A, jijini Arusha, na mtuhumiwa mkuu akidaiwa kuwa ni baba yake mzazi Ibrahim Omari, na anashikiliwa na jeshi la polisi kwa hatua zaidi za kisheria. Mimi ni Profiti Manga na hii ni Wasafi News.
Kwa majina naitwa Mwalimu Happy Isaya Charles, ni mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Elerai na pia ni mwalimu wa darasa la saba ambapo alikuwa anasoma mtoto Shadia. Binafsi tumelipokea kwa masikitiko sana kwa sababu mtoto tulikuwa naye siku ya Ijumaa shuleni mpaka jioni ile saa 10 alipomaliza masomo yake ya jioni alirudi nyumbani. Hadi asubuhi siku ya Jumamosi tunapata taarifa kwamba kuna mtoto amepigwa na baba yake. Sisi hatukuamini kwa kweli. Hatukujua kwanza kwamba ni mtoto wa kwetu. Kwa hiyo sisi tulikataa. Alafu sio hivyo tu, tumepokea kwa mshtuko kutokana na taarifa yenyewe kwamba ni baba ndo ambaye amehusika kumpiga mtoto, kumnyonga mpaka anakufa. Yaani ile haileti picha nzuri, yani hatuwezi tukaamini kama baba ambaye ni mzazi wa huyo mtoto anampiga mtoto wake mpaka anakufa. Yaani binafsi na stafu nzima ya shule ya msingi Elerai hatujaamini mpaka sasa.
Shadia ni mtoto au mwanafunzi wa namna gani?
Kwa kweli Shadia ni mtoto, sijui nisemaje, ni mtoto ambaye yuko smart. Nikisema smart, yuko smart darasani, yuko smart kwenye nidhamu, yuko smart kwenye mambo ya nje, ushirikiano na wenzie, yaani yuko vizuri kwa kweli. Yaani tumeshtuka vile kuambiwa tu mama anasema mtoto alienda akachelewa. Yaani alitakiwa tu amwamini. Binafsi kama sisi yani tunaamini kwamba kweli mtoto alikoenda alienda na akakuta kuna foleni ndio maana akachelewa. Lakini kwamba ni mtoto ambaye unaweza ukamtuma alafu akaenda na shughuli zingine au asisikilize walimu. Yaani binafsi kama mwalimu wake wa darasa, fimbo ya kwake mwenyewe, yani kwamba kuna kosa amelifanya, sijawahi mchapa. Nimemfundisha darasa la 6, nimemfundisha darasa la 7. Akichapwa fimbo na mwalimu, labda ni zile fimbo za jumla.
Kwa jina naitwa Rahma Musa, nasoma shule ya msingi ya Elerai, darasa la 7. Nimeumizwa sana na kitendo cha kusikia Shadia amepoteza maisha. Shuleni alikuwa ni mtu wa kawaida tu, hana stori na mtu, ni mpole. Nachoshauri mzazi wake achukuliwe hatua na haki za binadamu zifuatwe. Mara ya mwisho mimi sikuenda shule ilikuwa ni Ijumaa, nikakutana naye akiwa anampeleka mdogo wake shule. Akaniuliza kwa nini uende shule, mimi nikamjibu naenda kwenye msiba wa bibi yangu. Akaniambia sawa. Tukaagana hapo, sijamuona tena.
Ni vizuri pia mkafahamu kwamba jambo hili liko kituo cha polisi na tayari polisi wanaelewa taratibu zao. Basi watakapokamilisha, nafikiri taarifa mbalimbali tutapata kupitia vyombo vya habari ili tuweze kujua nini kinachoendelea. Lakini pia viongozi wa kata, hatutaishia hapa, tuwe wawazi tu wa kweli. Tutasimamia swala hili toka ilipotokea, tulikuwa pamoja mpaka tutaona mwisho wake ni utaishiaje.